Kwenye maisha kila mtu anataka kupendwa. Kwenye maisha kila mtu anataka kukubalika. Unapopendwa, unapokubalika, unapoletwa karibu, tarajia maumivu makubwa ambayo yanaweza yakatokea. Watu wengi ambao leo hii wanaishia kufarakana, kugombana kwa ubaya sana, ni watu ambao walikuwa wamewekwa karibu. Ndoa zinazovunjika leo ni ndoa za watu ambao mke alipendwa, mke alikuwa amewekwa karibu. Ndio nasikia paka mke alikuwa anaitwa Malkia, Queen, Hani. Angalia kinachotokea leo, hata leo hii. Angalia watoto wanaoharibika kwenye familia ni watoto ambao walikuwa wanapendwa. Kwenye makampuni mtu alikuwa amepewa nafasi ya juu sana. Angalia hata kwenye vyama, sehemu zote utagundua watu ambao wanapata maumivu makali ni watu ambao waliwekwa karibu, ni watu ambao walipendwa. Kwa nini inatokea hivyo? Inatokea hivyo kwa sababu shetani anakuwa anawaonea wivu watu kama hao. Na wengi wao hawa ambao wanaonea wivu na shetani, unakuta hawako karibu na Mungu. Wengine hawaombi, wamekaa mbali kabisa na Mungu. Wao wanachojali tu kwamba napendwa na bosi, napendwa na kiongozi wangu, napendwa na mzazi wangu. Wamejaa sifa. Kuta kama ni mtoto anapendwa nyumbani kwao, anapendwa, wamejaa sifa. Mtu ambaye ni mfanyakazi ambaye anapendwa, amewekwa karibu na bosi wake. Bosi wake kila anakopita anamuongelea tu yeye uzuri wake. Wengi wao wanafika mahali wanajaa sifa. Wanaanza kujiona kwamba wao ni wao. Matokeo yake kuna vitu hawezi kufanya ili waendelee kuwa karibu. Wanakosa unyenyekevu. Wanakosa unyenyekevu. Wengi wao wanakosa unyenyekevu. Ndani yao wanakosa unyenyekevu. Wakati walipokuwa wanaletwa karibu, wanapewa nafasi zile, walikuwa wanyenyekevu sana. Boss tu akiongea kidogo, wanaonyesha unyenyekevu, wanaonyesha kujali. Lakini sasa kwa sababu wamewekwa karibu, kama ni mme, ni mke, mwanzoni ukuta alivyokuwa anaonyesha unyenyekevu, sasa kwa sababu ya mazoea anaanza kujiona kawaida tu, anaanza kumchukulia yule bosi mme na mke, anaanza kumchukulia tu kawaida. Hajui kwamba tayari anaingia kwenye mtego mkubwa sana. Sikiliza, mambo kama hayo ndio yalimdondosha Adam, yalimdondosha Kaini, yalimdondosha Lucifer.